Ukusanyaji wa saini milioni 1 ili kuanzisha rasmi shughuli ya BBI unatarajiwa kung'oa nanga rasmi hapo kesho katika ukumbi wa KICC. Shughuli hiyo inatarajiwa kuongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na mwenzake kiongozi wa ODM Raila Odinga, kwani wawili hawa watakuwa miongoni mwa Wakenya wa kwanza kutia saini zao. Duru zikituarifu kuhusu mabadiliko kadhaa yatakayofanywa katika ripoti hiyo, licha ya matamshi ambayo yamekuwa yakienezwa kuwa ripoti hiyo itasalia ilivyo. Ripoti za hivi punde zikibaini kuwa mabadiliko yatakayofanyika huenda yakaongeza baadhi ya masuala yaliyopendekezwa na magavana. Aidha, inakisiwa kuwa huenda ripoti hiyo ikarejesha manaibu mawaziri ambao pia watashikilia nyadhifa za kisiasa. Isitoshe, K24 saa moja imebaini kuwa afisi ya Ombudsman ambayo imeonekana kuleta utata huenda ikapigwa teke wakati ripoti kamilifu itakapopokezwa kwa umma. Ukusanyaji wa saini ukitarajiwa kufungua rasmi mwanzo wa ngoma ya kura ya maoni, shughuli ambayo kulingana na Odinga itachukua siku 7, katiba ikipeana makataa ya siku 30 ili shughuli hiyo kutamatika. Kisha baadaye zitapelekwa kwenye tume ya uchaguzi IEBC ambayo kikatiba inaruhusiwa kuhakikisha kuwa saini hizo zi sawa. Kisha IEBC itatuma mswada huo kwenye mabunge ya kaunti ili wawakilishi waweze kufanya uamuzi. Iwapo watapitisha mswada huo, basi spika wa bunge la kaunti atawasilisha mapendekezo ya mswada huo kwa maspika wa mabunge yote mawili ya kitaifa. Tayari timu itakayoongoza shughuli hii imeteuliwa. Janet Ongera ambaye ni mwandani wake Raila Odinga amechaguliwa kuongoza kamati hiyo spesheli ambayo itashirikiana na Sarah Kilemi. Mbunge wa Suna Mashariki Junet Mohamed na aliyekuwa mbunge wa Dagoretti Kusini Dennis Waweru pia wameteuliwa katika kamati hiyo. Martin Opio, K24 TV.